Audhu billahi samii alimi min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'dah. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututayarishia wakati huu mimi na nyinyi. Yote ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Na mimi kuanzia kipindi cha leo na vinavyofuata nataka kuanza maudhui mpya, maudhui ambayo kwamba mimi nahisi ni maudhui muhimu sana, na kwa muda nimekuwa nikifikiria maudhui hii. Hii ni muhimu kwa sababu inahusiana na maisha yetu, maisha yetu ya hapa duniani, maisha yetu tukiingia kwenye makaburi, maisha yetu tukisimama, na maisha yetu tukienda kwa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni maudhui inayohusiana na aqida na imani, aqida na imani. Na Uislamu unasimama kwenye aqida, na aqida na imani ni vitu viwili muhimu. Imani ni nini? Wanavyuoni wanasema kwamba imani ni vitu vitatu. Qaulun bil lisan, ni mtu kutamka kwa ulimi. Wa i'tiqadun bil janan, na mtu kuitakidi kwa moyo. Wa amalun bil arkan, na kufanya kwa vitendo. Na ibada zetu ukiziangalia ni vitu hivyo vitatu. Kuna ibada zinafanywa na kutamka, kuna ibada zinafanywa kwa moyo, na kuna ibada zinafanywa kwa vitendo. Na sisi sote tutafika katika mwisho wa safari. Hivi sasa sisi tuko kwenye safari. Hii safari itatupeleka polepole, na kuna siku tutafika mwisho wa safari. Lazima sisi tujiulize mwisho wa safari itakuwaje? Na hii ni safari ya kila kiumbe kilichoumbwa, mwanadamu, mnyama, wadudu, ndege na mfano wake. Na hii ni maudhui ndefu, ni maudhui mzito sana. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe mimi kwanza kuikadimisha, kuiweka maudhui hii kubwa mzito mbele yenu. Vile vile Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas, kuifanya amali hii kwa ajili yake, mimi na nyinyi. Vile vile sisi tunaomba ushirikiano wenu kama mara zote mnavyotushirikiana na sisi. Hii ni maudhui gani? Hii ni maudhui arrihla ila dari al-akhirah, safari ya kwenda akhira. Akhira ndiyo mwisho wetu. Akhira huko sisi tutafika. Na akhira kuna siku, siku za dunia zitamalizika. Zitamalizika kwetu sisi, mimi ninayezungumza, yule mtazamaji anayenisikiliza na ambaye hanisikilizi, lakini viumbe wote ambao wako duniani kuna siku yao ya mwisho itafika. Dakika za dunia kuna siku zitasimama na hii dunia itaondoka. Nidhamu itakuwa ni nyingine. Nidhamu vipi itakuwa nyingine? Nidhamu itakuwa nyingine kwa sababu ardhi itakuwa nyingine. Kutakuwa hakuna tena jua, kutakuwa hakuna tena nyota, kutakuwa hakuna tena bahari. Ile bahari tunayoiona Mwenyezi Mungu ataiamrisha itawaka moto. Zile nyota ambazo kwamba ziko kule juu mbali sana tunaziona ni ziko mbali na ni zimekuwa ndogo, kuna siku zile nyota zitashuka chini. Kuna siku wale wanyama ambao wako msituni wataingia mjini. Kuna siku ardhi hii itatoa kila kilichokuwa ndani yake. Kwa ufupi, nidhamu tunayoijua sisi itabadilika. Jua tunajua kwamba linatoka mashariki likienda magharibi, lakini nidhamu itakapobadilika, jua litatoka magharibi likienda mashariki. Na mfano wake, haya ni mambo tutakuja kuyaona baadaye. Kwa hivyo sisi lazima tujue kwamba nidhamu itabadilika, kila kitu kitakuwa vingine. Na safari ya akhira haianzi kule akhira. Safari ya akhira inaanza hapa hapa duniani. Mimi nataka kutaja zile stage tutakazo kupitia mpaka kufika akhira.
Sisi tutapita kwenye steji 14. Mimi nitaka nzitaje hizo steji zote 14, na ndio itakuwa maudhui yetu, steji moja baada ya nyingine. Steji ya kwanza, ad-dunya. Sisi kwenda akhira tunaanza hapa hapa duniani kwanza. Tutakuja kuzungumza dunia ina nini, tabia za dunia ziko vipi, tunatakiwa tuishi vipi hapa duniani, na dunia itamalizika vipi. Stage ya pili, almaut. Maut. Mauti ni kitu ambacho kwamba kila mtu atafika. Almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu. Mauti ni mlango na sote tutapita. Kila mtu ana siku yake, kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana njia yake ya kuaga dunia. Mauti ni mazungumzo mazito ambayo yatatutikisa nyoyo, lakini lazima tuyazungumze, tujitayarishe. Stage ya tatu, alqabr. Tutaingia kule kaburini. Kaburini kule ni giza, hakuna mwangaza, lakini kuna mwangaza tutajitengenezea sisi wenyewe hapa duniani. Kuna mambo mtu akiyafanya hapa duniani, akiingia kaburini ataona mwangaza. Jambo la nne, annafkhu fi sur, kupulizwa baragumu. Baragumu litapulizwa mara mbili ama mara tatu, wanavyoni wametofautiana. Hiyo ni stage yetu ya nne, kwamba kuna siku litapulizwa baragumu. Mwenyezi Mungu kamuumba malaika maalum, kazi yake ni annafkhu fi sur. Stage yetu ya tano ni albath wanushur wa ardhul mahshar, kutoka kwenye makaburi watu watakusanywa na kupelekwa kwenye ardhi ya hisabu. Mambo haya matatu yameshikana kwa sababu yote yako pamoja, kwamba kuna siku baragumu ikipulizwa tutatoka kwenye makaburi sisi sote, tutakusanywa, na baada ya kukusanywa tutaonyeshwa ardhi ya hisabu. Ardhi ya hisabu sio hii ardhi ambayo kwamba tunaishi. Ardhi hii haifai kuwa ardhi ya hisabu, kwa sababu hapa ardhi hii itatumika ni ushahidi, na ardhi hii ameasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hawezi kuja kwenye ardhi ambayo kwamba amefanyiwa maasi. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawat, siku ambayo kwamba ardhi itabadilishwa itakuwa nyingine. Was-samawat wabarazu lillahi al-wahid al-qahar, na sisi sote tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa wazi. Stage yetu ya sita, ahwalu yaumil qiyama, yale mambo mazito yatakayokutokea siku ya Kiyama. Tukifufuka sisi tutafufuka kwenye hali tofauti, kila mtu atafufuka kwa hali yake. Ya Rabbi sallim sallim. Kuna mtu atafufuka anasema labbaik Allahumma labbaik. Kuna mtu atafufuka kwa kichwa chake anatembea, wala sio kwa miguu yake. Kuna mtu atafufuka ameshika kisu alichomuua mwenzake. Kuna mtu atafufuka amebeba vitu alivyoviiba. Kuna mtu atafufuka na hali tofauti. Hiyo ni stage tutapita hapo sisi. Stage yetu ya saba, ashafaatul udhma, msamaha mkubwa. Msamaha umegawanyika. Tutafika kwenye msamaha. Ni watu gani ambao watasamehewa? Ni watu gani watapewa fursa wa wao kuwasamehe wenzao, na msamaha mkubwa wa Mtume alayhi salatu wassalam. Stage yetu ya nane, alhisabu waljaza, kwamba kuna hisabu, kuna malipo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kutakuwa na hisabu. Hapa duniani sisi tunafanya amal bila hisabu, lakini akhira ikifika ni hisabun bila amal. Kutakuwa na hisabu, lakini kutakuwa hakuna tena amal, na watu watatamani hisabu ikifanywa waje duniani wafanye amal, lakini haiwezekani. Amali ni hapa hapa duniani bila hisabu. Tukienda akhira kule kutakuwa na hisabu ambayo itakuwa haina amali ndani yake. Waljaza, na malipo. Kuna mtu ameikosea, kuna mtu amefanya mema, kuna mtu amefanya ihsan, kuna mtu amedhulumu, kuna mtu ameiba. Lazima kuwa na hisabu, lazima kuwa na malipo ya uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atawahukumu waja wake. Jambo la tisa, stage ya tisa, tatayuru suhuf, ni mtu kupewa kitabu chake. Kila mtu atapewa faili yake, aone amali zake alizofanya njema na aone amali zake ambayo amekosea, ambayo aliasi Mwenyezi Mungu. Stage yetu ya 10, almizani. Kutakuwa na mizani. Tutafika kwenye mizani kwenye maudhui hii. Mizani ni nini? Ni nini itapimwa? Ni amali itapimwa? Ni thawabu zitapimwa? Ni mtu atapimwa?
Hayo tutakuja kuiangalia tukizungumza, tukifika kwenye mizani. Jambo la 10, jambo la 11, alhaudh, birika ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume atakuwa na birika yake, kutakuwa na maji Mtume atawapatia wale watu wema, waja wema, na kuna watu watakuja kwenye birika, Mtume atakuwa hawajui walichokifanya hapa duniani. Malaika watakuja kuwazuia watu wale, watamwambia Mtume, hawa hawafai kupewa na wewe, makosa yao ni nini? Malaika watamwambia Mtume, hawa ni watu walizua mambo katika dini yako hii, walifanya mambo ambayo kwamba wewe hukuyaleta, waliongeza vitu katika dini, wakatoa vitu katika dini, kwa sababu dini ni kitu Mwenyezi Mungu amekikamilisha. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Stage yetu ya 12, as-sirat. Tutapita kwenye sirat. Sisi sote ndugu zangu tutapita kwenye sirat. Mimi ninayezungumza nitapita, na tutapita kwa njia tofauti, tutapita kulingana na amali zetu. Mtume anasema kuhusu sirat, ahaddu min as-sayf wa adaqu min ash-sha'r. Sirat ni nyembamba kushinda unywele na inakata kushinda upanga. Lakini ndugu zangu, tutapita. Kuna mtu atapita kalbarq, kama lightning, akianza shakros, na kuna mtu atapita kaljawad, kama farasi, na kuna mtu atapita akienda polepole, na kuna mtu atapita anajaribu kuanguka akishikilia sirat. Sote tutapita kwenye sirat, tutapita kulingana na amali zetu. Na sirat ndugu zangu ni mazungumzo marefu. Tutapita kwenye sirat, tukifika kwenye sirat, na kuna mtu ambaye kwamba mtu wa mwisho atakao kupita kwenye sirat, tutasimulia kisa chake, tutasimulia hadithi yake sahih ilipokelewa na Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya sirat kuna stage ya 13 inaitwa al-Qantara. Qantara ni bridge lakini imejipinda. Riwaya nyingine inasema hii ni qantaratul madhalim, watu waliodhulumu watapita kwenye hiyo bridge, zile dhulma zitawashika mpaka watekeleze haki za wale waliodhulumiwa. Na stage ya mwisho ni aidha mtu ataingia peponi ama ataingia motoni, waliyadhu billah. Hizi ndio stage zetu za akhira. Hii ndio stage za safari yetu, tangu kule kwenye dunia mpaka kwenye maut, mpaka kwenye kabr, mpaka kwenye shafaa, mpaka kwenye hisab, mpaka kupewa vitabu, na mwisho tutagawanyika makundi mawili, imma fil janna au fi nar. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Shura aya ya 7, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Mwisho wa safari tutagawanyika makundi mawili, kuna kundi litapelekwa peponi na kundi litapelekwa motoni. Mwenyezi Mungu ndugu zangu, alipotuumba, alipotuleta duniani, hakutuacha hivi hivi, alitupatia majukumu ya kufanya na tutakwenda kuulizwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mu'minun aya 115, afahasibtum annama khalaqnakum abathan, nyinyi mnadhani mumeumbwa mkaletwa duniani kimchezo, bila sababu, bila majukumu, bila ya ujumbe? La, sio hivyo. Wa annakum ilaina la turjaun, na nyinyi mnadhani hamtarudi kwetu. Mwenyezi Mungu anasema tutarudi kwake yeye. Na hii siku ikifika ya mwisho, tutakwenda kuulizwa dogo na kubwa, tutakwenda kuulizwa kidogo na kingi, tutakwenda kuulizwa ya dhahiri tuliyafanya kwenye dhahiri na tuliyafanya kwenye siri, tutakwenda kuulizwa mazuri na mabaya, tutakwenda kuulizwa maisha yetu yote. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Anbiya aya 47, wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama, ile mizani tuliyoitaja itawekwa siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atadhulumiwa chochote katika siku hiyo. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata mtu afanye wema ama afanye ubaya wa khardal, wizani wa chini kabisa, ataina biha, utafika kwenye mizani. Wakafa bina hasibin, na inatosha Mwenyezi Mungu kwamba ndiye atakaye kufanya hisabu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya maarufu tumesikiliza sana, tumesikia sana, Mwenyezi Mungu akisema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Hii siku ikifika, yule atakaye kufanya wema atauona wema wake, na yule atakayefanya ubaya basi vile vile atauona ubaya wake. Aliyefanya wema akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwogopa Mwenyezi Mungu, huyu lazima alipwe kwa uadilifu. Alimwogopa Mwenyezi Mungu akafanya amali njema. Vile vile upande wa pili, yule aliyefanya mabaya, Yule aliyechukua haki za mtu, yule aliyedhulumu, yule aliyemkosea Mwenyezi Mungu, vile vile atalipwa vile vile kwa uadilifu. Na walio wengi wameghafilika, hawajui kitakachokufuata. Watu wengi wameghafilika na hii siku, wengi wameghafilika na hii safari, hawajui kwamba hii safari itafika mwisho. Kwa hivyo lazima tukumbushane. Ndio maana mimi nikaweka durusi hizi, ndio nikaanzisha maudhui hii ili tufuatane pamoja na nyinyi, tujikumbushe yale mambo tuliyosahau katika safari hii. Na dunia itamalizika na sisi tutasimama mbele za Mwenyezi Mungu. Tufikirie ile siku tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukisimama hakuna mtu wa wakili, hakuna jaji, hakuna wa kumsaidia. Kila mtu atasimama peke yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nataka kuwakumbusha zile stage 14. Tumesema dunia, ya pili ni almaut, ya tatu ni alqabr, ya nne ni kupulizwa sur, ya tano ni kufufuliwa na kukusanywa na kupelekwa kwenye hisabu, ya sita ni vituko vitakavyokutokea yaumul qiyama, ya saba ni ashafaa, watu kusamehewa, ya tisa, stage ya tisa ni kupewa vitabu vyetu, ya 10 ni almizan, kutakuwa na mizani, ya 11 ni alhaudh, birika ya Mtume alayhi salatu wasalam, ama pool ya Mtume alayhi salatu wasalam, ya 12 ni asirat, tutapita kwenye sirat, ya 13 ni bridge ambayo kwamba imejipinda, na ya 14 ni kuingia pepo ama motoni. Hii ni safari mzito, ndio nikasema kule mwanzo kwamba mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu kuifikisha, kuweka safari hii wazi mbele yenu, itusaidie mimi na sisi ambao kwamba tutaisikiliza. Na mimi katika safari hii nitategemea aya za kutoka kwenye Qur'ani na nitategemea hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na hadithi hizo zitakuwa ni hadithi sahih ambazo zitakuwa hazina hadithi dhaifu ndani yake, kwa sababu hii ni sehemu katika imani, na imani hakuna kubahatisha, ni Qur'ani, ni sunna, ni ijmaa ya wanavyoni. Ni nini safari hii? Safari hii ina vitu gani? Lazima kwanza tufanye definition ya hii safari, ya hizi stage ambazo kwamba nimezitaja 14. Wanavyoni wanasema al-i'tiqadu al-jazim ni mtu kuamini kwa kukata, awe hana wasiwasi. Watasdiqu al-kamil, na mtu kusadikisha, iwe ile kusadikisha kwake kumekamilika, hakuna kupungufu. Alladhi la yadkhuluhu shak, ambao ndani yake haifai mtu kutokea shaka kwenye safari hii, wala raib, wala kuchanganyikiwa katika kuyaelewa mambo haya. Bikulli ma akhbara bihi Allahu azza wa jalla, kwa mambo yote aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi al-aziz, kwenye kitabu chake kitukufu kinachohusiana na safari hii. Wa akhbara bihi rasuluhu al-amin, na mtume akatuelezea safari hii mwaminifu. Mimma yakunu ba'da al-maut, katika yale mambo yote ambayo kwamba yatakuja baada ya kufa, baada ya mauti. Min fitnati al-qabr, ile mitihani itakayokutokea kwenye kaburini. Wa adhabihi wa naimihi, kule kaburini kuna adhab, kuna na naim. Tutakuja kuzungumza ni mambo gani yanaweza kumfanya mtu apate kabri yake iwe ni raudha min riyadhil janna, kwenye kabri yake kuwe na naim. Na vile vile nitakuja kutaja mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya kwenye kabri yake kutakuwa na adhab. Haya tunafaa tuyaamini sisi yote. Wa binafkhi fi sur, na kupulizwa baragumu. Wa bil ardhi wal hisab, kupelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa hisabu. Wal mizan was sirat wal janna wan nar wa bikulli ma wasafa Allahu bihi yawm al qiyama, na yale mambo yote ambayo kwamba yameelezwa kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani na mtume kwenye sunna za mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndio al-imanu bil yawmil akhir. Na mtu kuamini kwamba kuna siku, lakini akawa yeye haamini kuna adhabu al-qabr, akawa haamini kwamba kuna mauti, akawa haamini kwamba kuna hisabu, imani yake haijakamilika. Kuamini hii safari ni mambo yote yaliyoelezwa kuanzia hapa duniani mpaka kwenye mauti, mpaka kwenye kabri, mpaka kupulizwa, mpaka kusimama, mpaka janna, mpaka mwisho wa hii safari. Wanavyoni wanatuambia kwamba ni wajibu mtu kuamini mambo haya.
Kwa sifa hii tuliyoitaja, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara sura ya pili aya 4, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Waumini wa kweli ni wale walioamini yale yote ulioteremshiwa wewe na walioamini vitabu vilivyoteremshiwa mitume iliyopita. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wao wanaiamini hii safari ya akhira yote. Tukizungumza vitabu sisi tunamaanisha na tunatakidi kuamini vitabu vilivyotumilizwa kwa mitume waliokuwa na vitabu vilivyokuwa kwa hali yake. Sisi tunaiamini Taurati ya Musa ilivyokuwa, tunaiamini Injili ya Isa ilivyokuwa, tunaamini Suhufi Ibrahima wa Musa zilivyokuwa, tunaamini Zaburi ya Mtume Daud ilivyokuwa, na tunaamini Qur'ani hivi ilivyo. Lakini hatuamini mtu akiongeza, akitia fikira yake, akiingiza mikono yake kwenye vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio maisha ya barzakh. Mimi nitaeleza baadhi ya mambo kwenye maisha ya barzakh. Barzakh ni ile hayatun ma ba'da al-maut. Nini, maisha gani yatakuwa baada ya kufa? Ile ndiyo barzakh. Tutafika kwenye barzakh tuelezane vizuri zaidi. Na sisi tunaamini kwamba hii siku ya mwisho itafika bila wasiwasi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Fatir, ya ayuhannas, enyi watu, watu wote, inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya ukweli, kwamba hii siku itafika. Fala taghurannakumul hayatu dunya, basi hii dunia ambayo ndio stage yetu ya kwanza tutaiangazia, isiwachanganyeni hii dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala shaitani asiwafanye nyinyi mukasahau hii siku. Na shaitani hivi sasa anafanya kazi mchana na usiku kutusahauzisha hii siku, kutuwekea kasumba mbaya kwamba hii siku hakuna. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha, enyi watu wote, mu'minuhum wa ghairu mu'minihim, mu'min na asiyekuwa mu'min. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha kwamba tujue kwamba hii siku kainun la mahala, kwamba hii siku itafika bila wasiwasi. Na hili ni jambo zito katika imani, kuamini kwamba hii siku iko. Ndio ilikawekwa kwamba jambo hili ni katika nguzo za imani. Imani ya mtu haikamiliki ikiwa yeye haiamini hii safari. Safari hii yote kuanzia mwanzo kwenye dunia, kuingia kaburini, mpaka kusimama kwenda kwa hesabu, imma janna au nar. Imani haikamiliki ila kuamini mambo yote haya niliyotaja. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara aya 177, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi, mpaka mwisho wa aya hiyo. Mwenyezi Mungu asema ule wema si kuswali tu, laysa albirra an tuwajju wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib, wema si kuelekea mashariki na magharibi, walakinna albirra, lakini wema man amana billahi, ni aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, kwa sababu ya umuhimu wa safari hii Mwenyezi Mungu amesema wal yaumil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Imeshikanishwa jambo hili na limewekwa karibu na kumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya umuhimu wake. Wal malaika, kisha ndo wal malaika wal kitab, mpaka mwisho wa aya hiyo ndefu kwenye Suratul Baqara. Mimi nimekileta kipande cha aya kuonyesha umuhimu na kwamba hii safari itakuwako. Mwenyezi Mungu aliposema billahi wal yaumil akhir. Umuhimu wenyewe vile vile ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amelitaja jambo hili kwamba katika hadithi zake. Hadithi ilipokewa na Imam Bukhari, yule malaika aliyekuja kumuuliza Mtume ni nini Uislamu, ni nini imani, ni nini ihsani, ni nini alama za kiyama. Mtume alipoulizwa kuhusu iman akasema al-imanu an tu'mina billah, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wa Mwenyezi Mungu, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini hii siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini maandishi qadar, khairihi wa sharrihi, na kuamini vile vile siku hii ya mwisho. Sisi tunaiamini kama ilivyoelezwa kwenye Qur'ani, Kama ilivyoelezwa kwenye sunna za Mtume, vile vile ijmaa ya wanavyoni. Ijmaa ya wanavyoni ni kwamba hii ni siku lazima itakuwako. Ijmaa ni nini? Ijmaa ni mkusanyiko wa wanavyoni. Wanavyoni wameamini, kwa ijmaa yao wamekubaliana kwamba hii siku ya akhira iko kweli, hii safari iko kweli. Mambo haya yote nitakuja kuyaeleza polepole. Umuhimu wa kuamini safari hii, kwa nini tuiamini, na mambo yote haya nitakuja kuanza kuyaeleza polepole tangu tukiwa duniani mpaka tukiondoka, tukiingia makaburini, mpaka tukisimama kwa hisabu. Hii ndio safari ambayo tutafuatana na nyinyi pamoja, ili tujifundishe, ili tujikumbushe, ili tuyakumbuke mambo haya kwetu sisi, tuyaelewe, tufanye inavyotakikana, na vizazi vitakavyokufuata wajue elimu hii, wajue mambo haya, ili tujitayarishe, ndio mwisho wa safari yetu iwe tuko kwenye janna, wala tusiwe ni wenye kuingia motoni leo hatutaielewa safari hii. Mimi nasimama hapa. Kipindi kitakachokufuata tutakuja kueleza kipindi cha pili kuhusu jambo hili la kusafiri kwenda akhira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.